No. Haya, my YouTube guys, Chamani Family TV YouTube, mtanipata hapo, subscribe na comment na ushare. Utatupata hapo mazee. Nataka kuona leo kama nitapeleka mtoto shuleni nione. Wacha niingie hapo ndani nione. Niangalie kitu nione kama iko sawa ama iko mbaya. Kabla huyu mrembo aingie ndio nione niongee naye dakika mbili tatu. Tuone ndio tumalizane na huyu mtoto. Anashinda akinisumbua na simu, wacha niongee nione venye itakuwa kama tunaweza tukasaidiana. Manzee watoto wanasumbuanga watu wa shule, saa zingine nasikia ndio hakuna kusumbua tu, wacha tuone dakika mbili tatu venye maneno itakuwa. Na muendelee na kusubscribe na mcomment my YouTube Chamani Family TV guys. Usiwache kuwatch video manzingi hapo, usubscribe, comment na ushare na ulike. Manzi fans tunawapenda, kitu iko sawa, content iko fiti. Tuko hapo mazingi ya teketeke, uangalie na ushare na comment na like, utatupata hapo. My YouTube Chamani Family TV. Tuko live, utanipata hapo. Manzi najua fans mnatupenda na wale wanja watch wa watch hiyo kitu watatuona, tuko hapo. Tupate live. Tuko live manzi, tuone venye itakuwa. Mafans mkae mkiwa randa, tuone Chamani Family TV hapo. Kuna mtoto ananisumbua na anasubiri simuoni, amenipigia simu raundi kama mbili tatu, hiyo nangoja nione venye nakuanga kindaisa. Tuone venye itakuwa. Acha tuone ni kama anaingia. Habari yake?
Nzuri.
Ulikuwa umenipigia simu, ulikuwa unadaisaje?
Mhm. Nilikuwa nataka kukuongelesha.
Kiaje sasa?
Nilikuwa kuna vitu sikuwa nazo.
Kama nini sasa?
Sikukuwa na vitabu.
Hatukuwa na vitabu.
Mm.
Sijuzi nilikuwa nimepeleka pesa shule, saa hii unasema huna ndoo.
Sha kunipea.
Ticha kutoa hiyo pesa.
Mm.
Na nikikuwekea nini inaendanga wapi kwa ni ya shule nikiweka hiyo pesa na unatumanga? Kwani ticha hiyo pesa napelekanga wapi? Kila saa unapiga simu hauna kitu.
Mi sijui.
Wewe hujui.
Mm.
Na shule by the way inaendelea aje juu mnaelekea kufunga?
Inaendelea poa. Mm.
Shule inaendelea poa.
Mm.
Uko una make sure unasoma ama ni mchezo ulipeleka shule usiku unatoa nduu inakuwa ufanyi usomi.
Ah, daddy mi nasoma.
Unajua unafaa ung'ang'ane, elimu ndio maisha ya mtu ya kesho. Na mzazi upea mtoto elimu tu.
Daddy,
Hakuna kitu kingine mtoto wa msichana apeangwa na baba, elimu tu. Umalize ukuwe na maisha yako mzuri, utengeneze boma yako. At least ikuwe iko smart. Usikuwe kama mama yako venye ananisumbuanga by the way.
daddy lakini si mi nasoma.
Hatukatai unasoma.
Mm.
Lakini unajua saa zingine unaweza kuwa unaniambia unasoma na ikifika saa 9 wewe unachomoka unaenda chichana baki hana mtu. Na yeye si tuongeleza tuambie nini mbaya inaendeleanga shule kama tu yuko.
Ah, ah. Mm.
Unasoma.
Eh.
Sasa ulikuwa unataka nikupeleke ama tufanye nini?
Unipeleke.
Nikurudishe.
Mm.
Na ukienda utaenda kusumbua.
Ah, ah.
Haya, wacha tufanye hivi.
Mm.
Ulikuwa unataka nini na nini hauna?
Daddy hujanilipia pesa ya set book.
Setbook.
Mm.
Kwani inakuanga ndo ngapi ya setbook?
Inakuanga 3 so hujalipa.
Drisu.
Eh.
Si hiyo pesa nikikutuma nikikupea utapeleka uko sure ukipewa utapeleka hiyo ndio kwa shule ama itakuwa ni complain kwa teacher ukue unaweza zingine unaenda unatumia ile mandawa inafanya bangi mnakunywa inafanya shule hata usomi na unanidanganya tu.
Ah, daddy mi sifanyangi hivyo nitapeleka.
Najua hiyo complain iko sana kwa watoto wa shule mahali wamefika saa hii.
Kwa nini?
Unakutanga vitu zingine mnatudanganya wazazi, tukienda pale unapata hakuna kitu mnafanya shule.
Ah, daddy mi nafanya.
Unafanya?
Mm.
Uko na ukweli?
Eh.
Wacha niangalie kama gari iko na pumzi. Ndio sasa niende nikupelekeze nikubaie yenye unataka, na kama hiyo ni uongo yako nitajua tu. Ndio unaweza kuwa unanidanganya, ikuwe ni uongo, una saa hiyo huna kitu unahitaji.
Haya mazee, tukielekea hapo German Family TV, endelea na kumake sure una subscribe na una share na una comment. Tuko live hapo guys, ucheki, mcomment na mshare.